Kama kishetu tunaambiwa, lakini leo ndo kaonekana bora. Umeelewa? Maana ninachohitaji kusema kitu kimoja tu. Yanga mwaka huu ndo mwaka wao wa mwisho. Hatutokubali kuwa kinyonge, lazima tuamke sisi mashabiki wa Simba. Tusiwaongelee viongozi, tukihitaji Simba iwe bora, tuizungumzie tunachokitaka ni nini, tufanye kitu gani, na isitoshe vile vile tuzungumzie vitu vya umuhimu. Tuwaambie viongozi wetu watuletee kadi za wanachama ili tuwasaidie na wao pale wanapopelea. Sisi tumeingiza hela kwenye tawi letu au kwenye timu yetu. Maanake wao kama kuna mchezaji ambaye anashindwa kuja kama Faisali, wanaweza kumnunua. Lakini mnaenda kuzungumzia viongozi waondoke, hamzungumzii vitu vya umuhimu kama kadi za wanachama. Mara ya mwisho kutumia kadi za wanachama toka 2012. Umeelewa? Maanake programu hii wameiua. Kuna faida gani sasa kuwa ile timu ni ya wanachama? Hicho kitu ndio tunatakiwa sisi tuongee mashabiki wa Simba. Lakini shabiki wa Simba anaenda kunyanyuka, anaenda kuanzisha presi, anaongea. Anakwambia Simba pale viongozi hatutaki, waondoke Mangungu, aondoke nani? Aondoke Mo. Wao kama wanatajiri vile. Umeelewa? Ameondoka nani nakwambia sasa? Ameondoka huyu aliondoka juzi kati alikuwa nani mwenyekiti wa bodi? Nani huyu Tageni? Kufungwa tujafungwa na Yanga. Tumefungwa. Ile sio solution ya kuifunga Yanga. Solution ya kuifunga Yanga, tujenge timu, tuangalie timu yetu kuna sehemu gani tulikuwa tunapata nini? Madhaifu tuyaweke sawa. Kuondoka kina Chemaloni ni sahihi, kuondoka kina Shabalala ni sahihi, kwa kuwa wale walikuwa wanafungwa na Yanga maana labda wanaiogopa Yanga. Tuwalete wapi sasa? Yanga waijui na Dabi hawaijui. Wanaweza tukashinda. Umeelewa?
Labda hapo tu tukielekea mwishoni mwishoni, labda tu msimu unaokuja tuna mashindano mengi ya Simba kucheza klabu bingwa na pia ligi ya ndani. Ligi ya ndani inabeba CRDB Bank pamoja na NBC. Unaona labda uongozi wa Simba ama bodi ya Simba wapi waboreshe ili kuweka timu yao iwe bora au benchi la ufundi liwe sahihi ili kuweze kunani waweze kuscore matokeo mara kwa mara ili kuepushana ile purukushani la mashabiki?
Mimi kama shabiki Simba na Yanga nazijua vizuri tu. Sasa nakuja kwenye timu yangu ya Simba. Shida inaweza kuwa sio wachezaji. Shida inaweza kuwa ni viongozi wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Umeelewa? Unaenda kwenye mechi husika, labda Mangungu na Tageni hawaelewani, wakashindwa kuipambania timu yao, wanapambania maslahi yao. Labda Mangungu anaenda akasema bwana Simba leo kashinde. Leo Tageni anaenda kuambia bwana wachezaji nyie msishinde. Umeelewa? Cha kwanza uongozi bora, wakae viongozi wenyewe wa ndani wajijenge timu, umeelewa? Wakikaa na timu yao, wachezaji wakiwapa mazungumzo mazuri katika timu, hakika timu itafanya vizuri. Na sisi mashabiki ambao wachezaji wa 12 nje, sisi tunakuja kutia amsha. Na ndio maana hata kwenye timu ya Taifa Stars juzi tumeshinda bila mashabiki, manake ile ule unyonge Taifa Stars anaweza katoa sare, lakini walikuwa wanahitaji uwepo wa mashabiki. Kwa sababu gani? Mashabiki ni mchezaji wa 12. Yale makelele tunayopiga, Shabalala kashinda goli, kweli kweli kweli, si kweli? Umeelewa? Sobu makelele anamuona mzee wangu yupo jukwaani pale anashangilia. Leo nikikosa penati uko kwenye media huko leo nitachafuliwa. Lazima ashinde. Akili yako yote inafikiria kwenye kufocus kwenye nini? Kwenye penati. Maana yake ninachohitaji kuambia viongozi wangu, kama kuna matatizo madogo madogo ambayo sisi wengine hatuyajui na mashabiki wengine ambao hawajui, maana yake ninachohitaji kuambia wayaweke sawa. Mashabiki wa Simba wana uchu na kombe, wana uchu na mafanikio. Kweli japokuwa Simba ndio timu pekee Tanzania iliyofanya mafanikio katika mwaka huu. Umeelewa? Simba amefika fainali mwaka huu ya shirikisho. Tumechukua hela ambazo Yanga vikombe vyake vyote vitano alivyovichukua hatufikii sisi kwa hela tulizochukua. Lakini Simba anahitaji kumfunga mtani. Wewe kufungwa mara tano mfululizo sio mchezo. Hii yenyewe naongea kwenye media na kaza moyo tu. Umenielewa vizuri? Kufungwa mara tano, unafungwa mara ya kwanza, unafungwa mara ya pili, unafungwa mara ya tatu, unafungwa mara ya nne, mara ya tano. Wewe umekuwa kama ndizi au umekuwa kama mzuka vile unaangalia tu magoli yanavyoingia. Mimi ninachohitaji kusema ukweli, viongozi sisi tumechoka kufungwa na Yanga.